Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sisi tunataka maji hata yaishe hayo maelezo sisi
Msubiri subiri kwa dakika 10, dakika 10 tunafungua.
tunataka maji.
Akivuta.
Katika watu waliofeli ni wa MWAUWASA.
Ni kilio cha maji. Kilio hiki kinaitika kutoka eneo la Buswelu wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Katika eneo hili kunasifika kuwa karibu na Ziwa Victoria. Jambo la ajabu, changamoto ya uhaba wa maji ni miongoni mwa mambo ambayo yanawatesa wakazi wa eneo hili.
Wakati mwingine tunalazimika kukesha na kusubiri maji ili kwamba maji yanapokuwa yanatoka labda tunalazimika kuchota na kwa ajili ya kujaza vyombo vya ndani. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwetu kwenda kulala bila maji. Kwa majina naitwa Besa Samueli, natokea Buswelu hapa. Kwa kweli katika halmashauri ya Ilemela hii changamoto ya maji ni kubwa sana. Na sisi hapa tuna kisima nyumbani, ndio wananchi wengi wanakuja kuchota maji hapa, tunawasaidia kwa namna nyingine. Na kwa kuuza tunauza ndoo shilingi 100. Kwa kweli hali ni ngumu sana. Wakati mwingine mabomba hayatoi maji, lakini wakati mwingine yanatoa, lakini ni changamoto sana kwa wananchi. Wakati mwingine tunapata mgao wa maji, lakini inachukua muda kidogo.
Inakuwa labda kwa wiki anatoka mara ngapi?
Kwa wiki inaweza akatoka mara moja au mara mbili. Tenki likishajaa tunauza, lakini watu wakizidi sana maji huwa yanakata na kuisha kabisa, mpaka tunasubiri muda kidogo. Baada ya hapo tunaongeza maji, hivyo wateja wanaendelea kuchota maji.
Naitwa Enrico Malongo Mabula. Changamoto ya maji ipo kama kawaida, wanapata shida sana ya usiku, ukiamka asubuhi unaenda kwenye maji kama kawaida.
Maji yanaweza kumaliza hata mwezi hata wiki hajaja. Kwa hiyo yani hapo kama wananchi wanapata shida sana ya maji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama serikali iweze kusaidia wananchi, maji hayo yanakuja kwa asili, yani kwa muda wote yapo, kwa sababu mtu kama wengine unakuta mtu ana hata tenki ya kwa ile maji akija akatunza. Kwa hiyo kama mtu mwingine ana tenki, maji akikata sasa anakuwa anapata ile shida ya maji. Kwa hiyo tunaomba serikali maji yao yawepo muda wote. Alafu kingine wafuatilie ile mabomba ya barabarani, kwa sababu kuna mabomba mengine yanakatwa, yao wanafuatilia.
Serikali tunaiomba kwamba mgao angalau hata mara 4 kwa wiki inatosha au mara 3.
Huenda ukadhani changamoto ya maji inawatesa wananchi peke yao. Hapa ni katika baraza la madiwani la manispaa ya Ilemela. Changamoto hii inaibuka upya. Madiwani wanasema kinagaubaga, wanataka mwarobaini wa changamoto hii. Na hapa wanambana kiongozi kutoka Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira mkoa wa Mwanza, MWAUWASA, wakitaka majibu ya lini changamoto ya maji itapatiwa ufumbuzi.
Hii taasisi ya MWAUWASA inatupa shida na inatupa shida sana kwenye uchaguzi kwa mwenyekiti wangu. Inatupa shida sana hawa. Hawa ndio watakaofanya tupoteze kura nyingi, kwa sababu wanachokiahidi hawatekelezi. Na maji ndio uhai, maji ndio kila kitu kwa binadamu. Sasa wao sijui wanaonaje hii. Kwa hiyo nimuombe mhusika wa MWAUWASA atoe majibu ya msingi. Lakini jana nilisema mwenyekiti, hawa watu wanapokuwa wanakuja kutujibu majibu hapa, kikao kinachokuja watuletee utekelezaji wao, tuwe tunajua kwamba hili limekwisha, tunaanza na lingine, kwa sababu hii story imekuwa haishi kwa tabia hii.
Nenda kwenye hoja kwamba maji ni tatizo, usikimbie.
Kwa hiyo hoja yangu ni kwamba tunaomba hawa watu watupe majibu ya kumaliza tatizo la maji kwa wakati.
Ninaomba tu MWAUWASA wajaribu kunitazama, maanake na taasisi nyingi kule, Guru Boys, Guru Girls, Mnarani Sekondari, Kitangi Sekondari. Hawa watoto wana maji. Wengine ndio kuna shida mtandao, lakini mimi kila kitu kipo. Pump house iko kona ya Bwiru. Ninaomba basi nipewe maji ya kutosha yenye nguvu ya sukumo ingie kwenye matenki. Vinginevyo tutapata majanga, watoto kwenda ziwani na kuliwa na mamba. Kesi nitaileta MWAUWASA.
Katika watu waliofeli ni wa MWAUWASA. Walitupeleka kwenye vyanzo vya maji kule. Kila siku uko tuna grupu letu hapa la MWAUWASA. Unajua tumeshakuwa waongo kwa wananchi mpaka hata wao sura zao zilikuwa na aibu. Kwa sababu moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, Ninachotaka kueleza, hao watu wa MWAUWASA waache uongo, kwa sababu walikuwa wakitoa kisingizio kwamba TANESCO wanakata umeme, mashine zao zinashindwa kupeleka maji katika sehemu hizo walizotoa migao ndani ya siku mbili.
Unataka kusema nini hasa?
Juzi imetoka taarifa ya TANESCO. TANESCO kata umeme wanatoa taarifa. Kwa nini wao wasiwe na utaratibu mzuri wa kuhudumia wananchi, hususan kata ya Kawekamo, mitaa ya Nyasaka, Mitaa ya Msumbiji mpaka tumeingia kwenye mbinu mbadala ya kuweka matenki pale, na bado maji hayo tunayanunua kwa pesa yetu, wanatuhujumu hao. Yaani hao wamefeli kabisa hawa, na wala tusiongee kwamba tunaomba, ni wajibu wao watimize wakati wao.
Na sisi tuliaminishwa kabisa Buswelu inakwenda sasa kuwa Buswelu ya kisasa, hatutakuwa na kelele ya mtandao wowote ule. Naomba wanisaidie kwa hilo. Mnawajibu nini wananchi wa Buswelu? Maana wanasubiria.
Sawa sawa, sisi kama halmashauri tunapima viwanja, tunashindwa hata kuuza viwanja kwa sababu hakuna huduma ya maji, na hata kaenda kuishi kule. Hilo la kwanza. Hata halmashauri kukosekana kwa huduma ya maji, na sisi tunapata hasara kwa sababu tunashindwa hata kuuza viwanja vyetu. La pili, ni vizuri basi serikali kwa wakati huu iangalie uwezekano wa kuruhusu makampuni binafsi yaweze kusupply maji. Nairobi yote ile pa unaona mjini yote kuna makampuni binafsi ndio supply maji pale, na hakuna kero ya maji. Sasa kama wameelemewa, kwa sababu majibu kila wakija ni yale yale. Mimi niombe sana, kama kuna uwezekano basi serikali yetu iruhusu makampuni binafsi yasambaze maji, kwa sababu tulipewa taarifa hapa, kuna kifaa kiliungua, kiko njiani kinakuja, tatizo bado liko pale pale. Tuna teksi ziko hapa juu mpaka leo hazijafunguliwa, hatuelewi kigugumizi kinatoka wapi.
Kwa sasa tumezidiwa na tumeshatoa taarifa hii hata kimaandishi kwa wilaya, lakini hata hapa nimewaeleza kwamba mahitaji ni zaidi ya lita milioni 160 kubwa. Ndio maana tunategemea kituo cha Butimba kikikamilika kitakuja kupunguza hadha kidogo ya maji, na tukikamilisha hii mipango ambayo tumeweka ya pale Butimba, sababu Butimba design yake ni lita milioni 174 kwenye design yake. Kwa hiyo kikamilika na pale Butimba na tukiongeza na Kabangaja, tatizo la maji Mwanza nadhani tutakuwa tumelisahau kabisa, sababu maji yatakuwa mengi ya kutosha. Na sisi hatuna nia mbaya kwa ujumla kwa wananchi wa Mwanza, ndio maana tumeweka hadi migao, na ile migao tumehusisha mpaka serikali ya mitaa kwamba siku ya mgao wao tushirikiane nao. Kuhusu tatizo la umeme, ni kweli sisi tuna vituo zaidi ya 24 vinavyotoa huduma katika jiji la Mwanza. Achana na Kapi Point, hivi vidogo vipo zaidi ya 24. Sasa unaweza ukakuta Kapi Point na umeme, lakini hapa Buswelu hakuna umeme au Lumala hakuna umeme, na siku hiyo Lumala itakuwa pate huduma. Sasa umeme unaporudi, ukisema urudi tena kwa Lumala, kuna huyu naye ulimwambia siku fulani tukupe. Sasa mwisho wa siku ikitokea adha kama ile, inabidi ubalance. Huyu alikuwa atakiwa akae siku tatu, utampa hata siku moja, utaenda na huyu mwingine ukambalance naye, sababu wa kuunganisha maji. Nadhani kuna watu huwa wanapokea, na kwenye mitandao ya kijamii kama nani Facebook huwa tunatoa. Wale walio kwenye mtandao wa Facebook ambao wanaifuatilia MWAUWASA wanaona hizo taarifa.
Kama ilivyo ada, kilio cha maji kinaendelea kusikika. Swali litakalobaki miongoni mwa vinywa na vichwa vya wengi ni lini kilio hiki kitafikia tamati? Mimi naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.